Sasa nimeshakuwa nesi kamili, lakini kazi nimepangiwa kule kule. Kwa hiyo nitakuwa nakuja baada ya miaka 3. Akasema sasa miaka 3 yote mpaka imalizike, si mimi nitakuwa nimeshakufa? Nikamwambia hapana, ukiumwa atakuja kukusalimia, yani kumpa tu ile moyo. Kwa hiyo basi baada ya kuenda likizo nikarudi.
Sasa yeye hakugundua mavazi kwamba haya ni mavazi ya masista.
Msukuma mzee wa kijijini anajua wapi?
Sijajua Wasukuma kuna matatizo gani, lakini mimi sitaki kuongelea sana sababu hata sio watani wangu.
Hajui. Yaani kijijini kule babu yangu alikuwa hata haelewi. Alikuwa anaona tu kwamba kwa sababu manesi si wanavaa smart kama hivi, wanavaa vikofia si nini kama sisi, lakini hawawi na nguo za kitawa kama hizo. Kwa hiyo aliona ni tofauti ndogo sana, kama inawezekana manesi wa ukanda ule ndo wanavyovaa. Kwa hiyo aliona ni kitu cha kawaida tu mimi kuvaa vile na kusema niko nesi. Basi ndio nilikuwa namwambia hivyo, narudi utawani huku. Basi bahati
Na ilienda hivyo mpaka muda gani? Pengine kuna kipindi alikuja kujua rasmi sasa kwamba pengine
hapana, hakujua mpaka amefariki. Alifariki 2016 akijua tu kwamba nitakuwa nesi. Na kwa sababu alikuwa ananipenda na ananiamini, kila nilichokuwa nikimwambia anajua ni kweli. Kwa hiyo lakini alikuwa anasikia tetesi wanasema huyu ameenda kuwa sister, hatazaa, hataolewa, hautapata ng'ombe, sio kitu gani. Hapana, mjukuu wangu amesema anasomea kuwa nesi, akiwa nesi atanitibu mimi. Sasa alikuwa umri umeshaanza kwenda sasa. Atanitibu mimi, kwa hiyo atakuwa anakuja kunisalimia, afu atakuja kuolewa tu na ng'ombe nitapata. Hata kama sitakula mimi zile ng'ombe, baba yake yupo na mama yake, kwa hiyo hakuna shida. Kwa hiyo mpaka amefariki alikuwa anajua mimi tu ni nesi, nafanya kazi, basi.
Na jamii ya pale kwa wazazi sasa, baba na mama ilikuwa yani huku baba na mama ukijumlisha, kulikuwa na wanajumuiya ambao walikusaidia, kuna brother Peter huku mjini sasa.
Jamii ya kwa wazazi
Uliporudi sasa likizo ukiwa tayari, kila mmoja akikuangalia anajua sasa Regina sasa hivi ni sister. Wao walikupokeaje?
walifurahi sana, na kama jumuiya ilifurahi mno, wakasema kwenye jumuiya yetu tumepata mtawa, tumepata sista, tumepata mwombezi. Na hata pale majirani nao pia walifurahi. Alafu pia sisi kwa pale nyumbani majirani zetu wote ni Waislamu. Yaani ni mmoja tu ambaye naye ni Mkristo jina anakaa mbali kidogo, lakini jamii ya pale walio wengi ni Waislamu. Na tunaishi nao tu vizuri, wanafurahia uwepo wetu sisi kama Wakristo pale. Wana walisema, hey, huyu amependa kuwa sister, amekuwa sister mtoto wao, safi, lakini ni maisha tu na nini. Wenyewe wakawa, kwa sababu tunaishi nao vizuri tu, hatuna ugomvi nao. Kwa hiyo walifurahia tu na wenyewe.
Kwa kweli ni simulizi ambalo linafurahisha, lakini pia linatufunza mambo kadha wa kadha kuhusiana na familia zetu, hasa katika kupalilia wito. Na baada ya kurudi sasa, maana ilikuwa ni postulanti, unovisi
Na kuweka nadhiri.
na kuweka nadhiri. Kwa hiyo wakati umerudi ilikuwa tayari ushaweka nadhiri tayari.
Nishaweka nadhiri tayari.
Kwa sasa umerudi tena mjini kwa ajili ya kuendelea. Hebu tujuze sasa hatua ambayo inafuata hapo ni ipi?
Baada ya kurudi kutoka likizo kuingia tena utawani.
Baada ya kurudi toka ukisha ndio.
Baada ya kuingia kutoka likizo baada ya nadhiri, si unamaanisha hivyo?
Ndio, baada ya nadhiri ile ulivyo
Nilipangiwa utume Kibaha, na kwanza kabla ya likizo, kwa sababu nilikaa mwaka mzima ndipo nikapata likizo. Tayari baada tu ya kuweka nadhiri za kwanza nilipangiwa utume wangu wa kwanza kabisa parokia ya Kibaha Don Bosco. Nikawa kama katekista na kama katekista na sakristia. Tukawa tunafanya pia, tunafundisha dini shuleni, mafundisho na shughuli zote zinazohusiana na kanisa pale. Kwa hiyo nilikaa pale kwa miaka 2 kama katekista. Baada ya hapo shirika wakaona uhitaji wa kunipeleka shule kuanza kusoma masomo ya sekondari ambayo kule awali nyumbani nilikataa.
uliyakimbia.
Lakini sasa nimekuja huku nimeshakuwa sister, tamaa yangu ya kuwa sister na baadaye lengo kuu kuwa mtakatifu, basi nimeshakuwa sister, maisha yanaendelea. Kwa hiyo basi shirika wakaona wanahitaji kunipeleka sekondari.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka 2015 nikatoka Kibaha mwezi wa kwanza, nikaenda kuanza masomo ya sekondari pale sekondari ya St. Anthony hapa Mbagala.
Oh, Mbagala, ndio.
Kwa hiyo nikasoma form 1 mpaka nimemaliza form 6 mwaka huu mwezi wa 5.
Oh, hongera sana. Mwezi wa 5 mwaka huu, kwa maana sasa hivi tuna majibu tayari ya kwenda chuo.
Mungu alinisaidia, nilifaulu vizuri pia, nilipata division 1, basi nimshukuru Mungu.
Wow, hongera sana. Mchepuo gani ulikuwa?
Nilichukua HKL.
HKL. Sasa kweli. Basi Mungu ametusaidia, utaijua lugha vizuri sasa, utajua lugha nyingine kiachana na Kisukuma.
Hakika Mungu ni mkuu. Kwa sasa hivi umemaliza form 6 na division 1 umeipata, na manake umekwisha fanya yale zile nani wanaita nini, kujaza form kwa ajili ya kujiandaa na kwenda chuo, ama umeacha pia
Ndio. Hapana, sijafanya hivyo kwa sababu niliandika barua ya kuomba kuruhusiwa kuweka nadhiri za maisha. Nikajibiwa kwamba naruhusiwa kuweka nadhiri za maisha. Kwa hiyo huwa kuna maandalizi ambayo yanachukua miezi 3, yanaanza mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12, ile siku ya kuweka nadhiri za maisha. Kwa hiyo nisingeweza kufanya zile application za kwenda chuo, badala yake nikaingia novisiati kwa ajili ya novisiati ya pili naitwa, kwa ajili ya maandalizi ya kuweka nadhiri za maisha.
kwenda chuo? Na pengine kama ungekuwa umepewa chaguo hilo, ungetamani kwenda chuo kusomea nini labda?
Napenda kwenda kusomea education, kuwa mwalimu.
Education, kuwa mwalimu. Okay, basi sawa, nafikiri ni jambo zuri, pengine shirika wanaweza wakalifikiria mara baada ya kupita katika kipindi hicho
Wanaweza wao wanaangalia hitaji la shirika, kama wakiona inafaa tena kwa wakati baada ya nadhiri ni sawa, wakiona ni baadaye kuna hitaji lingine, labda hapa katikati kuna utumwa unahitajika nifanye, yote ni sawa, tunakuwa tuko tayari, niko tayari.
dogo. Basi nikupongeze sana sister kwa safari hiyo ambayo kwa kweli imejaa mambo ya hapa na pale, lakini kashikashi na tipwili tipwili la familia tukalikabili.
Ndio.
Hatimaye basi tunaye leo Sister Regina Lameck Masanja.
Ndio.